Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Nafsi yangu nimefurahi sana. Nimefurahi sana leo Ijumaa ya baraka kweli. Wenzetu wa D3 wanaendelea kutusupport Wizara ya Afya, na ushahidi wa hayo ni hii msaada wa leo wenye thamani ya shilingi milioni 48 takriban, wa kutupatia smartphones hizo 13 pamoja na laptop 13 ambazo itatusaidia sana katika masuala mazima ya data management. Kama alivyosema mwenyewe mkurugenzi wa D3 kwamba lengo na madhumuni ni kusaidia kuipa nguvu Wizara ya Afya katika kutimiza majukumu yake muhimu, ambayo jukumu muhimu sana kwetu sisi wanasiasa pamoja na serikali nzima na Wizara ya Afya ni kutengeneza au kutoa maamuzi sahihi, kuleta maamuzi sahihi, correct decisions, maamuzi munasaba. Maamuzi munasaba yanatokana na kupata correct data, correct information. Unapokosa correct information, unakosa correct data, utatoa uamuzi wa ovyo. Ukitoa uamuzi wa ovyo, tayari mambo yanaanza kuyumba yumba. Kwa hivyo msaada huu umekuja kwa wakati mzuri kabisa ambao sisi tunahitaji kutoa maamuzi yetu yawe maamuzi sahihi kabisa ambayo tunaweza kuleta mabadiliko. Wizara ya Afya tunafanya kila iwezekanavyo kuleta mabadiliko ili tuone kwamba mabadiliko yanapatikana Wizara ya Afya. Mimi mwenyewe pamoja na wenzangu wote hao tunafanya kazi ya kuona kwamba Wizara ya Afya inabadilika. Tunaomba wafanyakazi wote wa Wizara ya Afya washirikiane na uongozi wa serikali ya awamu ya 8 kwa malengo ya kubadilisha kabisa wizara hii itoe huduma safi na salama kwa Wazanzibari wote. Kwa hiyo basi, katika lengo kuu hili la serikali ambayo inaongozwa na Dr. Hussein katika masuala ya afya, D3 wako mstari wa mbele. Huu si msaada wa kwanza. D3 kama sio mwenyewe tunaye miaka 10 sasa. Educate sasa tunaye miaka 10 tunaye sasa. Anatusaidia kila pale pazito. Na moja katika nyenzo muhimu ilikuwa ni vifaa hivi vipatikane kwa wakati. Kwa hivyo katusaidia sana kupata vifaa hivi kwa wakati, na naamini kwamba vile alivyotoa nyuma na hivi pamoja na msaada mwingine anatusaidia D3 na wafadhili wengine, tutaweza kupiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Afya, I would like to thank you very much. I really appreciate on behalf of the government that this assistance has come at the right time, as we need to have this kind of equipment now so that we can give a better results.
The objective has been to really strengthen the capacity of the Ministry of Health, strengthen in the field of mother, newborn, and child health. We have been working in partnership, and we have, I think, improved in some areas, and we need to continue working together to make sure that we arrive at a certain level. Last year, D3, as you said, we work with the community health volunteers, and they use smartphones like this. Each community health worker has a smartphone, and it's not primarily for collecting data. Primarily, it's for supporting decision making.
Kuwa Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.